Congratulate the bishop.
Asanti Senator, General Overseer, Second Deputy President, wakaaji wa Nyandarua. Bwana asifiwe. Bishop ambaye ametukufwa siku ya leo, kwanza niseme pongezi. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka constituency ya Kajiado North, na nimekuja tu kuandamana na aliyekuwa naibu wa rais kukuambia pongezi na tukuheshimishe kwa hii sherehe yako. Mimi ni mtu ameokoka, kwa hivyo sitakuwa na mengi, lakini General Overseer, wacha nikutetee kwa sababu naona huyu Methu anaweza haribu saa ingine. Sio wewe ndio ulisema tusisahau, ulisema kuna watu wakikosewa wanasahau na kuna wengine wanaweza samehe lakini hawezi sahau, na mimi ni mmoja wa hao hawezi sahau. So sio bishop ndio ako na shida. So mimi nakumbuka Rigathi alimpichiwa na siwezi sahau hiyo. Otherwise sitakuwa na mengi. Sisi tumekuja tu kupongeza, na kama kanisa la Kristo, part of our responsibility is to work with the church. Na nimesikia kwa decree umeelezwa pia uwakilishe kanisa hii kwa serikali kwa eneo hili. So sisi ni baadhi ya watu tutashiriki na wewe, na mimi sitakuwa na mengi kuzidi hapo, lakini niseme kitu kimoja tu kwa taifa letu. Leo Wakenya wengi wako Addis Ababa, sisi tuko hapa Kenya. I would ask our country, let's protect our borders. Ukiwa Kajiado, our neighboring country is Tanzania. Ukiwa sehemu za Lamu, tunapakana na Wasomalia. Tukifungua mipaka yetu bila kuangalia, tunaweza kupata shida. Wale tunatoka sehemu ya Kajiado, whenever watoto wanachukua ID ama passport, wanafanyiwa vetting. Wanafanyiwa vetting kwa nini? Kuna Watanzania wanaishi Kenya na wamekaa kwa muda mrefu. Ukiwapatia passport ama ID, utakuwa umevunja itikadi ya sheria za nchi tofauti. It is always good to protect our country at any one point. Whatever the circumstance, protect the country. Today we are leaders, tomorrow we might not be leaders. Would ask our current government, protect our borders. Vetting in Kajiado has brought Rwandans, has brought Tanzanians. Imeleta watu wengi wanaingia kuchukua kwa njia ambayo sio halali. Na ndio kwa maana chief anatumika to be able to identify different people. I'd ask them at any one point, protect this country if you really believe in this country. Kwa hayo mengi na machache, mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Ngogoyo, ukirudi kwenu Kajiado salimiana. Thank you very much for joining us na kusimama na sisi. And I think you should have even put it better kusema sisi kama viongozi, every decision that we make does not have to always ati ni kwa sababu tunataka kura siku ambayo itakuja. 2027 kutakuwa na kura na itaisha. 2032 kutakuwa na kura na itaisha. 2037 kutakuwa na kura na itaisha. Lakini Kenya hii itabaki. Na wakati sisi hatutakuwa, watoto wetu watakuwa hapa. Na watoto wetu wakitoka hapa, watoto wengine watakuja hapa. So we must leave this country better than we found it. We cannot always make decisions kwa sababu tunataka kura ya 2027. Tufungue mipaka ndio watu wote wajae, wakuja watupigie kura. Tukishamaliza kupata hiyo kura, hiyo watu tutapeleka wapi na tuwezi rudisha mahali walitoka? Karibu sana Mheshimiwa Jane Kihara, mbunge jirani, aseme tu moja, I am sure tunaenda sawa sawa kabisa. Just two people na tumeshamaliza na mambo yote iko sawa sawa.